Unapitia magonjwa. Najua kuna magonjwa mengi katika ulimwengu, hata mengine hayana majina, lakini magonjwa yako mengine hayajatafutwa kama jina laitwaje, japo wataalamu ni wengi na wanatoa majina. Hata korona ilipotoka watu hawakujua, lakini ikatoa jina. Yaani kila ugonjwa unatoa jina, lakini bado kuna mengine hayana majina. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema ninayaangalia hayo nikayaondoe. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba yale magonjwa yako ambayo yamekutatiza siku nyingi, mchana wa leo yanaenda kutoweka, maana Mungu anakuona. Ile shida ambayo unapitia mchana wa leo, maana Mungu anakuona, inaenda kuondoka. Ile biashara ambayo imesimama haiendelei mbele, inakuuza ni hapo hapo. Nataka nikwambie mchana wa leo Mungu ameona, anaenda kuinua. Nataka nikwambie hata ile shamba ambayo haizai kwa mwaka huu, Mungu anaiona na anaenda kuinua. Nataka nikwambie hata ile jamii ambayo imekosa amani, mchana wa leo amani inashuka, furaha inashuka, baraka zinashuka, upendo unashuka, umoja unashuka. Nenda ukapate kusimama kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Anasema kila jambo linaposimama ninaenda kuliondoa. Wakati uliposimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata pale kazini wamepata kazi nzuri, lakini wanatatizwa na mabosi na maadui. Kuna watu ambao usiku hawawezi kulala kwa sababu nyumba zinatembea watu wasiowaona. Nataka nikwambie, kwa sababu Mungu anasema naona, usiku unaenda kulala, usiku wako umefika, unaenda kulala vizuri. Maisha yako mchana wa leo yanaenda kubadilika. Wale maadui waliokusimamia mchana wa leo wanaanguka wote. Wale maadui ambao wamesimama kwa ajili ya biashara yako mchana wa leo wanaenda kuanguka wote. Zile ndoto ambazo zimefanya uweze kulala mchana wa leo, simama katika maisha yako, simama katika maisha yako, simama katika maisha yako, simama katika maisha yako. Yule jirani ambaye hataki kukuona, nataka nikwambie mchana wa leo anaenda kukusalimia, anaenda kunena na wewe, anaenda kukuinua. Maana Mungu anasema hakuna jambo ambalo haliwezi. Mungu anasema kila jambo analiona. Mungu anasema kila jambo anaenda kulifanya. Maisha yako yanabadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anaangalia. Unajua hata siku ya leo labda kuna mwingine ametoka nyumbani amekosana na patina wake na hajui hata akirudi nyumbani itakuwaje. Labda hata siku tatu hamjaongea. Nataka nikwambie mchana wa leo mnaenda kuongea, mnaenda kuongea, mnaenda kuongea, mnaenda kuongea, mnaenda kuongea. Bwana asifiwe. Najua huyu Mungu yuko tayari kukupigania. Mama mwingine akaingia na pia akashuhudia, Mama Maringa labda hayuko leo, lakini akasema, mchungaji, nina wiki sijaongea na bwanangu na sijui itakuwaje. Kamwambia mama, ni jambo dogo, acha tuombe. Leo naenda kuchinjiwa bata leo. Nakuombea, unaenda kuongea naye na ukachinjiwe bata. Bwana asifiwe. Wiki iliyofuata alikuja kusemaje? Alichinjiwa bata. Alienda akasalimiwa, akachinjiwa bata. Kuna Mungu ambaye hawezi kuangusha maneno yake, na mchana wa leo maisha yako yanabadilika. Yule ambaye amekukosea ataomba msamaha mchana wa leo. Yule ambaye amesimamia kinyume na biashara yako anaenda kuanguka mchana wa leo. Labda hata biashara yako haiendi ni kwa sababu yake, lakini nataka nikwambie mchana wa leo inaanza kupenya, inapanda kutoka chini inaenda juu, inainuka.
Mchana wa leo maisha yako pia yanainuka mchana wa leo. Nataka nikwambie
Kuna jambo jipya katika maisha yako. Pigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Ile kazi ambayo umeipata, Mungu anaweza kukupeleka zaidi ya hapo, usitosheke. Bwana Yesu asifiwe.
Usione umefika, bado Mungu ana nafasi ya kukuinua zaidi
ya hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Bado Mungu ana nafasi ya kubadilisha maisha yako.
Na watu wakuone ya kwamba wewe ni baraka. Unajua wakati unabarikiwa pia jina linabadilika, unaitwa Baraka. Si hata Yesu aliitwa Baraka, maana anabariki. Bwana asifiwe. Sometimes shetani anaweza kukugandamiza, na shetani anapotaka kukugandamiza anaanzia na magonjwa. Hapo ndipo shetani huanzia, maana anajua huwezi kuenda kama u mzima. Naanza kwenye magonjwa. Kila wiki ni mgonjwa, kila mwezi ni mgonjwa. Kama si mtoto ni mama, kama si mama ni mzee. Dirisha limegeuka kuwa chemistry. Unaweza kuenda kupata dawa tofauti tofauti kwa dirisha. Unaweza kupata Calpol, kapata dawa fulani, kapata dawa fulani.
Pakiti zote za dawa ziko kwa dirisha. Nataka nikwambie mchana wa leo, hilo dirisha lililobeba dawa linageuka, linaanza kubeba baraka. Hilo dirisha lililobeba pakiti za dawa linageuka, linaanza kubeba pesa zilizo kwa pochi.
Bwana asifiwe. Unajua tunaondoa hizo dawa, tunaweka pochi zibebe pesa hapo kwa dirisha. Bwana asifiwe. Hatutakaa nyumba zetu ni chemistry. Tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu anayetupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyafanya katika maisha yetu, na ni mchana wa leo yanaenda kutendeka.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako nataka nikutabirie mchana wa leo. Kama jamii yako haina amani, anza kupokea mchana wa leo. Anza kupokea amani, anza kupokea umoja, anza kupokea furaha, anza kupokea upendo.
Kama umekosa kazi, umetafuta, ndio hiyo kazi niachilia kwako. Naachilia kazi yako, na kama ni biashara nimeachilia kwako, ninaachilia katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yanaangaliwa na Mungu. Anasema ninaangalia. Usifikirie haoni, anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia, anaangalia huyu mama, anaangalia huyu kijana, anaangalia huyu mzee, anaangalia yule mtoto. Kila mtu anamwangalia ili akapate kumuimarisha. Mchana wa leo tunapoenda mbele za Bwana, kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulitenda maishani mwako, maana Mungu amekuona, ameona hitaji lako, ameona mpaka vile vita,
ameona mpaka yale matatizo na mateso.
Huwezi kufanya kazi na mwenzako, ya mwenzako inaenda, yako haiendi. Haitafanyika kwa watoto wa Mungu.
Hakuna mtu atakuwa mchawi wa jamii yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ati anaroga. Aroga nini? Mchawi. Basi aroge watoto wa Mungu, hataweza. Uchawi ni hewa tu. Maana mtu kama ni mchawi anaweza kujibadilisha kitu akaingia kwa nyumba yako. Mbona asijibadilisha akaingia banka akachukua pesa? Wanalala vibaya. Hewa tu. Mchana wa leo yule mchawi wako anaangamia. Yule mchawi wako anaangamia. Yule mchawi wako anaangalia. Mchawi wa kazi yako anaangamia. Mchawi wa biashara yako anaangamia. Mchawi wa jamii yako anaangamia. Mchawi wa familia yako anaangamia. Mchawi wa watoto wako anaangamia. Sema angamie, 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 angamie.
Tusimame.
Nataka tupate chorus tushangilie, halafu tutaenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu ya kwamba umesema unaangalia, hebu nione. Mwambie Mungu, nione hapa nilipo, nione hapa nilipo. Maana umesema unaangalia na unaniona. Nione hapa nilipo, nione vile niko. Ona kazi yangu, ona biashara yangu, ona jamii yangu, ona afya yangu, ona maisha yangu. Mwambie Mungu akuone pale uko, na Mungu atakutazama.